Bongo Trendy TV.
Yes, of course niko na Brother H, inakuaje?
Ah, fresh mambo vipi?
Okay, leo mbona kama umerefuka hivi?
Ah, nimekuwa mrefu kidogo sababu ya klabu. Si unajua ukiwa Simba lazima uwe mrefu sababu ya matokeo. Uhakika. Tuna uhakika na matokeo.
Sawa, tunaendeleza ushindi wetu ambao tulianza kwa Red Arrows hapa nchini Dar es Salaam baada ya kumfunga Arrows goli 3.
Kocha mpya, mambo mapya. Alafu sisi tunaitwa wazee wa finishing sasa hivi. Ukisema Simba Sports Club unamalizia wazee wa finishing. Sisi tunamaliza. Hata kelele, maneno wala kitu chochote, sababu kimya ni jibu pia. Acha tupige kelele wao, sisi tunafanya finishing tu. Sisi sasa hivi tunaitwa wazee wa finishing. Finishing yetu ni babu kubwa. Kocha mpya, mambo mapya, finishing tu. Matokeo ni yale yale. Tumemwacha sana.
Anasema mkono ambao ulimshika Cristiano Ronaldo ndio mkono ambao umemshika Morrison. Ni kweli?
Ndio mkono huo ndio umemshika H Baba. Kwa hiyo yani sasa hivi mambo ni mimi nakwambia kiukweli kabisa, Simba sasa hivi miaka nenda rudi. Simba hii ya Jumamosi nawapa pole ndugu zangu. Nawapa pole. Sisi tunafanya finishing tu. Hatuongei sana. Finishing tu. Yeah.
Pengine kumekuwa kuna hizi skendo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki wa Simba nadhani kwamba ni skendo ambazo za kuwapoteza Simba ili kwenye mechi ya tarehe 11 Simba sio katika performance nzuri. Do you believe kwamba hizi ni skendo tu ambazo zinaandaliwa na watu?
Sisi hatujali maneno. Sisi hatutaki maneno yao wala hatutaki chochote wala skendo zinazoendelea wala kitu chochote. Sisi tunataka matokeo. Waje uwanjani. Mashabiki wa Simba waje wameshiba. Kula ushibe. Uhakika ni kushangilia mwanzo mwisho. Wenzetu watakuja na njaa, ndio maana wanadondoka uwanjani kila siku. Hatutaki watu wabebwe na machera. No, usijiumize kichwa, kula ushibe, usije ukaanguka sababu matokeo ya siku hiyo. Nikwambie kabisa, siku hiyo hatuchelewi kwanza. Mapema tu tunao. Mapema tena tunao. Baadaye tunawamalizia. Yeah, hatuhangaiki nao kwa sababu waacha kelele, sisi tupige kelele, sisi tunafanya finishing tu mzee baba.
Kumekuwa kuna maneno ambayo pengine anasema chini kwa chini ni baada ya Haji Manara kutoka Simba amesema kwamba sasa hivi haoni kama nyinyi mna uhamasishaji wote katika klabu ya Simba. Ile neno kwako H Baba, and of course kwa mara ya kwanza leo tumekuona upo katika place ya Simba, tumekuwa surprise and mimi nimepata bahati ya kufanya exclusive na wewe kwa mara ya kwanza kuja hapa. Unafikiri Manara inakuwaje kusema kwamba haoni labda hamasa yenu kwa upande huu wa Simba?
Au ngurumapo Simba cheza nani? Kimya. Kelele sio kucheza mzee baba. Alafu kelele hazisaidii kwenye mpira. Kuna watu wanapiga kelele sio wana michezo mzee baba. Umenisoma? Jibu tosha ni matokeo. Unaweza kupiga kelele zote matokeo kama mabovu. Sisi Simba sasa tunachukua point 3. Yani kweupe na tutaki maneno mengi. Kwa hiyo yeye, kwa ndugu yetu kama Haji hajakosea, anachozungumza yeye anazungumza yuko sahihi kwa sababu anatetea ugali wake. Sisi wengine tunaongea kwa mapenzi sababu Simba sisi kwetu ni klabu ambayo tumekuwa nayo, tumezaliwa, tunaipenda, mimi naipenda binafsi. Kwa mimi hata yeye akisema kitu chochote, mimi nachosubiri matokeo. Siku hiyo ni point 3 tunashinda na ni magoli 3. Yeah.
Nafikiri Yanga mtamshika sehemu gani unafikiri ambao wewe umecheza mpira and of course umecheza ligi kuu tunafahamu.
Au tumfunge 2 tu. Basi ngoja niongee na ule kocha sababu unajua wengi wale wanaye mimi nitaongea naye. Tushinde 2 tu. Sababu naona kama tutawaonea sana. Gari sijui zipo za kutosha za kubeba watu. Zitakuwa za kutosha. Basi tuwafunge 2 tu. Sababu naona tukizidisha sana udugu utakufa. Utakufa udugu.
Sawa, nafikiri Yanga mnaweza mkakamata wapi kwa uzoefu wako wa mpira uliokuwa nao? Yanga wabovu sehemu gani? Yanga nafikiri wabovu.
Hawako sawa kwenye timu yetu bwana. Yanga wako vizuri kwenye timu zingine, sio Simba.
Okay, sawa.
Yeah.
Nikikwambia labda pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa unavyokiona, mchezaji gani ambaye ana deserve kucheza Simba? Unaweza kunitajia hata mmoja?
H Baba. H Baba deserve kucheza Simba. Yeah.
Sawa. Tukija katika part ya maisha, umekuwa ni msanii ambaye
Usifikiri mimi siwezi kucheza Simba, naweza nikacheza sababu umri bado unaniruhusu. Umenisoma? Sema tu nikipewa hela ya kutosha nikafanya mazoezi ya kutosha nacheza. Umri wangu mimi Kagere kanizidi.
Kagere kakuzidi.
Yeah. Asa, tatizo liko wapi? Tatizo mazoea. Kwa hiyo mimi klabu yangu naijua. Nishakuja mara kwanza kwenye try ya mara kwanza. Nimetoka Mwanza kuja sababu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi ni klabu ambayo naijua vizuri, naipenda na naikubali. Na huyu kocha kaja, rafiki yake mkubwa sana kwa wasanii ni mimi, sababu mimi kule nimekaa sana.
Okay, sawa.
Kuna hii
Wewe unajua masiara ndio tatizo lako. Endelea sasa.
Unasoma siara. Kuna hii hapa story kwamba mara nyingi Simba wanakuwa wakilalamika kwamba baadhi ya mashabiki kwamba Yanga wako vizuri upande wa pili. Unaelewa upande wa pili nikimaanisha kwamba kamati ya roho mbaya.
Hawatuwezi. Hawatuwezi.
Kamati ya roho mbaya.
Sisi hawatuwezi. Hizo kamati zao ni za siku nyingine, sio kwa kesho kutwa Jumamosi. Mzee baba. Jumamosi mimi nakwambia ukweli. Wewe tumeonea huruma, tumepunguza tuwapige mbili tu basi. Tutaka tuwapige tatu, lakini tuwapige mbili tu sababu najua pressure tupunguze, sababu watu wengi watabebwa sana kwenye machela. Sisi tunazoa finishing. Kelele wapige wao na ndugu yao yule wapige kelele, sisi tunafanya finishing tu. Yeah, sisi tunazoa finishing.
Umekuwa karibu na Brianna. Ushamshawishi Brianna labda ishangilie Simba let's say, kwa sababu tumeona clip nyingi uko naye and of course inaonekana kama nyinyi ndio mnaelewana sana. Umeweza kumshawishi Brianna labda amie wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu tunafahamu bwana kaka yetu labda Harmonize ni Yanga.
Mzee baba, yule na mtu wake watakuwa Yanga. Kwa sababu Harmonize ni Yanga kindakindaki. Na ni barozi bora na ni barozi mzuri. Mimi naamini kwamba kwa yeye na timu yake aendelee, lakini siku hiyo namfunga mbili. Nimemaliza
So Brianna hujamshawishi aje Simba Brianna?
kadi imeisha.
Okay, cha mwisho cha kuambia kuhusu tarehe 11. Okay, cha mwisho cha kuambia. Okay, sawa, cha mwisho cha kuambia juu tarehe 11 brother Chibaba.
Tarehe 11 ni maumivu tu. Wajipange, wanywe dawa kabisa mapema. Unajua kama mtu unaumwa au uumwi, kunywa dawa mapema. Kwa sababu unajua sisi hatuongei sana, sisi tunazoa vitendo, tunafanya finishing tumemaliza. Huruma ni kwao wao ambao hawajajipanga, wameze dawa kabisa. Wasitafute dawa yote, naomba warudi duka madawa, waulize dawa inaitwa Kololo Queen. Wameze kabisa.
Exclusive Bongo Trendy TV.